Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu. Naam, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya huenda ukarejelea maandamano wiki ijayo. Hii ni kutokana na mpango ambapo watakuwa wanafanya mkutano wa hapo kesho. Azimio watakuwa wanarejelea mikutano yao ya People's Baraza ambapo watakuwa wanafanya mkutano siku ya kesho kule Nairobi, kisha siku ya Jumapili ikiwa ni tarehe 16 wataweza kufanya mkutano wa hadhara kule maeneo ya Kamkunji. Kupitia kwenye barua ambayo iliweza kutolewa na yule ambaye ni mwenyekiti wa Azimio la Umoja, na mzungumzia Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ambaye pia alikuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, amefunguka na kuweka wazi kwamba mkutano huo ambapo watakuwa wanafanya ni mikutano ambayo itakuwa inaangazia ama itakuwa inawafahamisha wafuasi wa Azimio la Umoja yale ambayo yanajiri wakati wa mazungumzo baina ya serikali ya Rais William Ruto na upande wa upinzani. Kulingana na Oparanya, anasema kwamba sasa watakuwa wanafanya mkutano hapo siku ya kesho kule Nairobi, kisha siku ya tarehe 16 watakuwa wanafanya mkutano wa hadhara katika maeneo ya Kamkunji ama eneo la Kamkunji, ishara kwamba huenda Azimio wanajipanga labda kuweza kurejelea maandamano. Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba ni sharti sava za IEBC ziweze kufunguliwa na vile vile gharama ya maisha iweze kupunguzwa, la sivyo serikali isipofanya hivyo basi watakuwa wanafanya maandamano kama kawaida. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali kuhusiana na taarifa hii, na pia kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.